Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 na mstari wa 4. Okay, wacha tutangulie na Zakaria. Tutangulie na Zakaria. Tutasoma vitabu kadhaa hapa ya Biblia. Tutangulie na Zakaria 2 mstari wake wa 8. Maneno haya ninataka kusema kichwa chake ni kwamba tumtegemee Bwana na tujue ya kwamba ametuweka mahali very sensitive. Ametuweka mahali ambapo sijui sensitive ni kusemaje na Kiswahili? Sensitive ni kusemaje Mama Fei na Kiswahili? Sensitive. Mahali sensitive, mahali ambapo pamehifadhiwa zaidi. Sijui kama ni hivyo, kama si hivyo sasa nyinyi wenyewe mjue vile mtaweka. Bwana asifiwe. Lakini ametuweka mahali ambapo ni very sensitive. Na hiyo ndio kawaida yake kwa wale watu ambayo wanafanya yale mambo ambayo inampendeza yeye. Wakati wote unakuwa mtu ambao umejitolea kumtumikia Bwana, kuna viwango ambayo Mungu anatuweka. Amen. Wacha kwanza tuone hii mambo ambayo imeandikwa hapa katika Zakaria chapter 2 verse 8. Biblia inasema hivi, wacha nisome tu hii alafu mtanisaidia nyingine hiyo. Inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awaguzae ninyi aiguza mboni ya jicho lake. Bwana asifiwe. Bwana aliongea hapa katika kitabu cha Zakaria. Na unajua kitabu cha Zakaria kimeandikwa kinabii. Hiki ni kitabu ambao kimeandikwa kwa lugha ya kinabii. Kuna Biblia zimeandikwa kwa lugha nyingi. Kuna Bible imeandikwa ikiwa ya historia. Hiyo ni mambo na historia. Na kuna Bible zimeandikwa, kuna mahali Biblia zimeandikwa, hiyo imeandikwa kwa aina ya mashairi ama nyimbo. Hiyo ni Zaburi na Mithali na wimbo ambao tunaambiwa wimbo ulio bora na vitu kama hiyo, kama kina Mhubiri. Haya huwa inaongelea yale mambo Yesu alifanya, kule alitembea, kazi zile alifanya ili zitutie moyo. Amen. Na kuna vitabu ambao tumepewa ikiwa ya msingi wetu wa kiinjili. Hizi ni vitabu ambao sana tunaona zimeandikwa na Paul na zingine zimeandikwa na John, hivyo ambao si ile ya injili zile nne, kama vile kina Matendo, kama vile kina Wakorintho, Warumi, Waefeso, Wagalatia, Wafilipi, Wathesalonike, mambo kama hazo, vitabu kama hizo zimeandikwa kwa sababu ya kuweka foundation ya Christianity. Hizo ndizo msingi wa Kikristo. Haleluya. Pia tuna vitabu ambavyo vimeandikiwa watu specific people, kama kile kitabu cha Timotheo kimeandikiwa watu fulani, kimeandikiwa sana, kimeandikiwa wachungaji na mashemazi, watu ambao wanatumika katika kazi ya Bwana, na vile vile Tito. Amen. Na kuna vitabu mbalimbali.
Kitabu hiki ambao tunakisoma pamoja na kitabu cha Danieli na kitabu ambao tunakiita Ufunuo ni vitabu vimeandikwa vikiwa vya kinabii. Amen. Na vitabu vya kinabii ni kusema vinaongelea vitu ambazo ambao pengine wakati mwingine mambo yaliyokuweko, mambo iliyoko na mambo itakaye kuja. Haleluya. Na wakati kitabu hiki kiliandika, kilikuwa kinaandika mambo iliyopita na mambo ambayo ilikuweko wakati huo na mambo ambayo ingekuja kutokea baadaye na mambo mengine ambayo haijatokea mpaka sasa, na imeandikwa katika kitabu cha kwenye kitabu hiki cha Zakaria. Na ni mambo ya kutia moyo, ni mambo ya kufanya watu wasimame, ni mambo ya kuwazuia watu kutembea, kufanya mambo ambayo ni mabaya. Ni kitabu ambayo huwa kinaleta tahadhari, kinafanyia watu tahadhari. Amen. Na pia kinamfanya mtu aweze kutembea katika maagizo ya Mungu. Na ndani ya mambo haya yote ambayo imeandikwa, kitabu cha Zakaria kinaongelea historia nzima ya tabia ya mwanzo ya wana wa Israeli wakati walipotoka Misri na wakakaa kwa muda kwa miaka mpaka wakati ambapo walimtaka mfalme awaongoze maishani mwao. Wakati walisema wataki kuongozwa na Mungu kwa njia ya uamuzi na muamuzi wa mwisho, judges wa mwisho akawa Samueli, na wakamtaka sasa kuanzia sasa mfalme, wakapatiwa mfalme. Wakati walikuwa wanaongozwa na judges ama na judges, walijaribu kuletwa pamoja, kufanywa waepukane na mambo fulani ambao ilikuwa wasifanye tangia zamani ili wasije wakapotea. Lakini wakati walimtaka mfalme na wakaanza kufanya kazi chini ya ufalme, ama wakaanza kuongozwa na mfalme kama wale mataifa mengine, walianza kujiingiza kwa matabia na matendo ambaye Mungu wao alikuwa amewaonya tangia zamani, ya kwamba mtakapoingia katika nchi ambayo ninawapeleka, nchi ambayo iko na asali, iko na maziwa, iko na mabwaho ambayo sio nyinyi mmejenga, iko na manyumba ambayo hamjajenga, mtaikuta huko. Mjiadhari, msijiige na msiige miungu na msiige miungu ya ile mataifa mtakayoipata, msiige maabudu ya wale watu ambao mtakayepata huko, wafukuzeni, waondoeni, ili nyinyi muweze kutawala. Baada ya siku nyingi walikengeuka na wakawacha. Haleluya. Na walipowacha, ndipo Biblia yetu inatuambia ya kwamba walichukuliwa na wakapelekwa mpaka nchi za mbali, Babylon, wakapelekwa maeneo mbalimbali, wakihamishwa katika mataifa haya, wakifanyishwa kazi ngumu. Na kukatokea watu ambao walikuwa wanamuomba Mungu sana. Hawa ni Daniel, ni kina Shadrach na wale wengine ambao tunajua kina Ezra, kina Mordekai, kina Joshua yule kuhani, kina Yohana yule gavana. Wengi walikuwa pale, kina Zerubbabel ambao walikuwa magavana, wakaanza kumuomba Mungu, wakaanza kulitia jina la Bwana. Mungu akakumbuka matendo yake ya zamani alivyokuwa amewaenzi hawa watu ambao ni taifa lake. Praise the Lord. Bwana akaanza kufikiria juu ya maisha ya watu wake. Haleluya. Wakati kunapatikana hapa katikati yetu watu wachache ambao wanamtafuta Mungu, wanamuomba Mungu toka ndani ya mioyo yao, kuna mambo Mungu huanza kukumbuka kwa sababu ya maagano yake Ambao aliwahi kuifanya. Haleluya. Na ninaomba katika huduma hii kuwe na watu ambayo wanajitoa, wanajiweka katika nafasi, wanajiweka katika pengo, wanasimama katika pengo, pengo ama pengo, inaitwa pengo, iko pengo na pango. Pengo, wanakaa kwa pengo hata kwa pango, huko kwa mapango wakiomba, wanasimama kwa sababu ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanasimama katika nafasi ya huduma, kuna vitu Mungu anaanza kuchipua ndani ya huduma. Haleluya. Kuna mambo Mungu anaanza kubadilisha katika huduma. Ninajua kuna vitu zingine huwa zinakuwa kiburi. Kuna mapepo za aina mingi. Kuna mapepo za kiburi, kuna mapepo za usharati, kuna mapepo za wizi, kuna mapepo za ufitina. Yaani wakati maumbwa zinaitwa mapepo zinawachiliwa kama zile mambweha ziliwachiliwa na yule mtumishi wa Bwana ziende zikachome ngano ya Wafilisti. Hizi za mapepo huwa zinawachiliwa zikiwa za aina mingi, na zinapokuja zinaanza kuathiri ulimwengu ambayo watu wanakaa. Lakini kukipatikana na watu wanasimama katika neno la Bwana, kukipatikana watu wanajua ama wanajitolea kuomba, huwa wanafanya hizo mapepo zinaogopa na zinakimbia. Praise the Lord. Mapepo zinaogopa tu kitu moja, tulisema juzi, imani, na zinaomba maombi, zinaogopa maombi ya mwenye haki. Huwa zinakuwa na hofu na haya mambo. Bible inatuambia hapa siku ya leo ni Mungu. Huyo ndiye anaitwa mahali popote ukiona tu imeandikwa Bwana wa majeshi, labda watu wakuwa wameigiza, lakini ukweli Bwana wa majeshi ni Mungu. Na katika Biblia tunaona hapa huyu mtumishi wa Bwana ama mwandiko wa hiki kitabu unasema ya kwamba kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa. Bwana asifiwe. Ili nijitafutie nini? Ili nipate utukufu. Haleluya. Unajua Bwana anahitaji kupata glory katika maisha yetu. Na wakati mwingine ama kuna wakati nimekuwa nikiombea hapa kanisa na nikiambia Bwana kuna mambo mengine inatunyima utukufu Bwana, na inakunyima hata wewe utukufu. Wakati sometimes tunapitia mambo mpaka mwisho inatokea kwamba tumekuwa defeat. Hii inakosa kumletea Mungu utukufu. Haleluya. Wakati tunaumia mpaka tunaumia mpaka tunaumia mpaka tunaumia mpaka kona, wakati mwingine ninaona hailetei Mungu utukufu. Na hii ndio mambo ilikuwa imeendelea kule katika Babeli na maeneo ambayo wana wa Israeli walikuwa wamewekwa. Sasa kwenye hii mateso wa Mungu alikuwa ameongea ya kwamba hii mateso mnaipata ni ya miaka 70. Baada ya miaka 70 nitakuja kulitimiza neno njema ambalo nimewaahidia kwamba nitawarejesha katika maeneo yenu na nitawaweka mkuwe salama, nitaweka mipaka yenu ikuwe mikubwa, watoto wenyu ambao hamkuwa na watoto watarejea, harusi zitafanyika katika Jerusalem, manyumba zitakuweko, watumishi watakuweko, na nchi itarudiwa na utukufu wake. Na hapa Bwana anaongea na anafika mahali anasema ya kwamba kwa maana mtu anayecheza, kwa maana mtu anayewaguza anafanya nini? Anaguza boni ya jicho la Bwana. Praise the Lord. Mimi ninataka tuelewe hapa, hata kama sitakuwa na muda mrefu wa kuhubiri. Ninataka uelewe ya kwamba umejengwa, umewekewa boma. Mahali ambapo wewe unakaa ni katika boni ya jicho la Bwana. Praise the Lord. Na hapo ni mahali ambapo ni very sensitive ndani ya mwanadamu. Mtu anaweza chunwa mahali popote, lakini wakati tu naweza chezea jicho la mtu, Sasa anatangaza hatari na anajua sasa hauna mchezo tena. Praise the Lord. Na jicho ndilo limebeba uzima ambayo mwanadamu anajivunia. Bwana asifiwe. Wakati jicho linaweza kuguzwa, mwanadamu anabakia katika hali ngumu sana. Do you know, afadhali ukose mguu. Unajua afadhali ukose mkono. Unajua afadhali ukose sikio. Lakini kukosa macho, umekosa kitu ambacho ni cha dhamana sana. Haleluya, haleluya. Na kama kuna kitu mtu anachunga sana ni jicho. Na jicho lina hii lens ambayo ni ya white ndani ya macho, na ina hii ambayo iko hapa katikati, kitu kinyeusi hiki. Hiyo ndio inaitwa boni, si ndio? Hiki kitu kinyeusi kiko hapa mbele. Na kulingana, kwa sababu sitaki niongee sana na hii kanisa iko na daktari, nisiende mpaka nipotee, daktari ashindwe na ninafundisha nini. Ninachojua ni kwamba jicho ili hiki kitu kinyeusi ndicho macho yenyewe. Wakati mtu anapoteza ile sight, ile hali ya kuona, kitu ambao huwa kinakufa ni hilo boni ambao ni hiyo kitu tunaita boni ya jicho. Amen. Hiyo ikifa ndio hali ya macho ya mtu inaisha. Hiki kingine kigozi hata kikigongwa na hata kibomoke kinaweza tengenezwa tena. Lakini hiyo unajua inaingia mpaka kwa brain, ina control, hiyo ina control mpaka akili za mtu. Jicho lina control mpaka akili ya mtu. Bwana asifiwe. Yaani ni kitu cha dhamana. Na tunaposoma hapa Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akasema mtu ambaye anawaguza ninyi anaguza boni ya jicho la Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo wewe umewekwa na umejengwa mahali pa dhamana sana na Mungu. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba tumewekwa, tumechorwa katika kiganja cha mkono wa nani? Wa Mungu. Hiyo ni mzuri. Kuna mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba Daudi yeye ni mtu katika moyo wa Mungu. Yaani Mungu anasema ametuweka sehemu nyingi sana. Lakini tunapoenda kusoma siku ya leo na script ambayo pengine tutazisoma zingine, tunaona ya kwamba inapofika ni mambo ile Bwana anataka kupigana vita ama anataka kuwaongoza watu wake kwa njia kubwa, anawatajanisha na boni ya jicho lake. Haleluya. Maana hapo anajua ya kwamba ndio umfikie, ndio mtu ama adui akufikie, ili hali zozote zikufikie, lazima kwanza zikuwe zimemfikia Mungu na ili ziweze kukufikia wewe katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
8 inasema, unilinde kama boni ya jicho.
That is the prayer of David. Daudi anaomba ombi hili. Kuna mahali Daudi anasema uniweke katika mbawa zako.
Yes.
Lakini wakati huu Daudi anaomba Mungu amlinde kama boni ya nini?
Ya jicho.
Ya jicho lake. Praise the Lord. Kwa sababu anajua wakati mtu anaingia katika hiki kiwango, kuna watu ama kuna vita hawezi weza kuingia ama hawezi weza kuwezo. Daudi anaandika hii mambo wakati ambao kuna mtu anamwinda usiku na mchana. Kuna mtu anapigana na yeye, anatafuta kumuua. Ametafuta kumuua yeye pamoja na familia mzima, na anamfuata mguu kwa mguu akitafuta vile anaweza kumwangamiza. Sasa Daudi anatafuta ombi ambalo linaweza kuingia ndani ya moyo wa Mungu na ambalo linaweza kufanya adui akija, ili aweze kumfikia, aweze kuwa amemfikia kwanza Mungu. Na Mungu amesema kwa Zakaria, mtu ambaye atakuguza anaguza boni la jicho la Bwana. Daudi anaomba ombi hili ya kwamba Bwana unilinde kama boni La jicho lako. Bwana asifiwe. Unajua nyakati tunazoishi, ninajua tuna mambo magumu tunapitia. Ninajua kuna hali ambayo watu wanapitia. Praise the Lord. Mara ni mambo na shule, watu wamekosa mpaka school fees. Mara ni mambo na biashara. Nimeona kuna biashara, nimeona marafiki zangu ambao ni kadha wa kadha wakifungiwa nyumba. Nimeona watu wakiisha kibiashara kabisa, na nikawa nikiomba Mungu, Mungu, ninahitaji kukuona sasa katika maisha ya watu, maana hali hii si ya kawaida. Na hapo ndipo nikajua, nikasikia neno la Bwana likinijia, likiniambia ya kwamba licha ya mambo yote, wewe uko katika boni ya jicho langu. Nyinyi muko katika boni ya jicho la Bwana. Praise the Lord. Wacha kuogopa, kwa sababu mahali ambapo uko hakuna adui anaweza kukufikia. Haleluya. Anasema Bwana, nihifadhi kama vile boni ya jicho lako. Na Bwana amekuwa akifanya hivyo kwa watu wake, ndio sababu mpaka David anapata hili ombi. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa na maombi unapoenda kuomba, unatafuta Bwana akuweke katika kiwango gani, Bwana akuingishe wapi, na ni kwa sababu ya nini. Amen. Na hebu soma katika kitabu cha Kumbukumbu 32 verse 32 verse ngapi? Hebu nisomee Kumbukumbu ya Torati 32 verse 10. Kumbukumbu ni wimbo Musa alikuwa na uimba. Nimekuambia vitabu vimeandikwa kwa kimpangilio. Hiki kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wake wa 32, 30, I think 31, 32, 33 ni wimbo Musa anaimba. Anaimba mbele ya watu ambao alikuwa anawaongoza. Na hawa watu ambao anaimba wimbo huu, anayeuimba, anaimbia watu ambao hawakuwa Misri. Haleluya. Anaimbia watu stranger, watu ambao hawajui Misri kulikuwa namna gani, watu hawajui mateso ambayo ilikuwa Misri. Wale watu wote walikuwa wanajua Misri, wale watu wote walikuwa wametesekea Misri, walikufa, walikuwa wameisha. Hawa ni watoto ambao ni watoto wadogo sana ambao walizaliwa baadaye, ni watu wa miaka 25, 30 ndio wanaambiwa, ndio wanaimbiwa wimbo huu na Musa. Musa anawaimbia wimbo akiwakumbusha ya kwamba Mungu alifanya vitu gani katika Misri. Praise the Lord. Mungu is the name of the Lord. Na ndiposa hata wewe ambao umesonga, umekaa, umeenda, una muda katika maisha hii ya Ukristiano, ni vizuri kuwa unawafundisha watu wale wengine jinsi Mungu hufanya kazi. Haleluya. Ndiposa nakuambia, nimeona watu wamefungiwa manyumba, nimeona watu wanateseka mambo na mashuna na karo. Nimeona hali watu wameinama. Hata wakati tunapoongea, ninapowaambia mnilipe deni zangu za 2,000, si kwamba sijui, wengine wetu tunapitia hali ngumu, ninajua tunapitia hali ngumu, lakini mtu awaguzae anaguza boni ya jicho la Bwana. Praise the Lord. Nyinyi ni boni, nyinyi mko ndani ya boni ya jicho la Bwana. Makao yenu ni katika ni katika boni ya jicho la Bwana. Haleluya. Hapo hakuna mshale inaweza ingia iwafikie, kwa sababu lazima kwanza ifikie Bwana.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Hebu soma sura hii.
Kumbukumbu 32 mstari wake ni wa 10. Alimkuta katika nchi ya ukame.
Aliwakuta katika nchi iliyokuwa na shida. Haleluya.
Amen.
Aliwakuta anaimba wimbo akiimbia wale watoto ya kwamba Mungu alikuta wana wa Israeli, yani baba zao, wakiwa katika nchi ya ukame, wakiwa mahali ambapo walikuwa wanaumia, aliwakuta mahali pale, akawafanya nini?
Na katika jangwa tupu litishalo alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho.
Haleluya.
Amen.
Akamzunguka, akamtunza kama jicho, kama boni ya jicho lake.
Yes. Amen.
Hii ndio wimbo anaimbia wenzake. Huu ndio wimbo ninataka kukuimbia siku ya leo, kwamba Bwana amewalinda, aliwatunza, aliwakuta katika maisha magumu.
Yes.
Mimi ninapowatazama wapendwa wa Agape Solid Rock, huwa ninaona malaika wa Bwana katika maisha yenu. Huwa mimi siwaoni kama watu tu kawaida. Nikijua mahali nimejua Mungu amewatoa. Wengi wenyu nikiangalia mahali Mungu aliwatoa, mimi ninaona ni kama wimbo ambao uliimbwa na Musa. Haleluya. Wakati ninajua wengine kulipa nyumba ilikuwa ni matata. Wengine ninajua mlikuwa kuishi, mnaishi nyumba ya watu na mnaondoka kwa sababu landlord amekuruhusu, amekuomba tu, ama tu dada yangu, ama tu mzee, anakuomba tu wameani uko kwake, na badala wewe utoroke, uame, yani utoroke, yeye ndiye anakuja kukupigia magoti kukuomba, ama tu ninakuomba tu, ama yani ameshindwa hata ya kufanya. Lakini leo Bwana asifiwe. Leo kuna mtu alikuwa anakaa nyumba ya shilingi 500 ama ya 1000 na asiweze kuilipa. Leo anaweza lipa 5,000.
Oh yes.
Praise the Lord.
Amen.
Huu ndio wimbo Musa alikuwa anaimbia wale vijana ama wale watoto, ya kwamba Bwana aliwakuta katika nchi kavu, aliwapata katika maisha ambayo yalikuwa magumu na mazito mno.
Oh yes.
Aliwakuta wakati hamukuweza kujilisha.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Akawatunza, akawazunguka, akawaweka kama boni ya jicho lake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wengi tunapoendelea kuomba tukiongea, huwa kuna mmoja mmoja wenyu anafunguka kuniambia moyo wake. Ananiambia, pastor, ni kuniona ulikuwa unaniona, mimi nilikuwa ninaenda. Wengine wananiambia mambo ilikuwa mbaya. Wengine wananiambia walikuwa wamefungwa mpaka akili zilikuwa zimefungwa. Nilishukuru wakati moja, mtu mmoja alikuja pale kazini mwangu akaniambia, saa hii Mungu amenifungua mpaka macho yangu inaonanga vitu zile smart. Yaani macho ilikuwa ioningi kitu kizuri. Na ninakumbuka wakati moja nikiwaambia kwa hii church, anzeni kutafuta zile nguo bright. Kwa sababu mpaka kuona kuna watu walikuwa akienda kutafuta nguo lazima atafute nguo, hata huwezi jua kama alinunua mpya. Nikawaambia hapana, anzeni kutafuta nguo yenye mtu anajua hii ni mpya. Kitambo ijulikane, izoeleke kama zile zangu, unakuwa uko na ingine tena. Kitambo tena wazoee hiyo tena, umekuwa na ingine ya kuzoewa, lakini unaonekana unawaka.
Amina.
Thank God watu waligundua hiyo siri. Haleluya. Bwana anasema akawatunza, akawaongoza, akaenda pamoja na wao. Nataka tusome ile kitabu nilisema ninataka tusome ile kitabu nilisema ya Matendo ya Mitume mlango wa 4, mlango wa 9 verse 4. Hiyo ndio ninataka tu.
9 mstari wake ni wa 4.
Inasemaje mama?
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akaanguka chini. Aha.
Akasema, huu nani wewe Bwana?
Bwana asifiwe. Huyu ni mtu alikuwa anacheza na church ambayo ndio boni ya jicho la nani?
La Bwana.
Haleluya.
Amen.
Tuko tu pamoja.
Mhm.
Tuko tu pamoja kabisa. Haleluya. Huyu ni mtu alikuwa anacheza na boni ya jicho la Bwana ambalo linaitwa kanisa.
Yes. Mm.
Haleluya. Na alikuwa ameenda na amefanya, alionekana kana kwamba ametesa kanisa sana. Na kwa sababu ni jicho la Bwana, kwa sababu kanisa ni boni ya jicho la Bwana, Bwana, Biblia inasema ya kwamba Bwana akafanya nini? Akamwangusha. Haleluya. Hapo hata sio mwanadamu alimwangusha. Wakati mtu anacheza na boni ya jicho la Bwana, Bwana mwenyewe ndiye anadili na huyo mtu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna maombi tunaombaga hapa ya moderate prayer, ile tunajaribu kuisawasisha. Bwana, naomba wakujue hawa wanaye, hawa sijui nani wakujue. Kuna wakati Bwana anaamua kwa sababu huyu mtu anacheza na boni yangu, mimi ndio nadili na yeye.
Mhm. Yes.
Haleluya.
Amina.
Na hivyo ilitendeka hapa kwa kitabu ya Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana, Biblia inasema akaangusha huyo mtu. Na wakati unasomanga Biblia, wale ambao mna uzoefu wa kusoma Biblia, pengine umewahi kusoma mahali katika kitabu cha Wagalatia, nafikiri inakuanga 3 ama 2, inasema ati Paul anawaambia watu wa Galatia, nimejua vile mmejitolea kwangu na vile mna upendo mwingi ndani kwangu, kwamba hata kama ningetaka mung'olewe macho niwekwe hiyo macho badala yenu, mungeang'olewa niwekwe. Unajua hili neno Paul anasema kwa sababu effect yake ilipatikana hapa. Wakati Paul alikuwa anachezea boni la jicho la Bwana, Bwana alidili na boni lake. Kuna mtu ananiunderstand kweli? Hii mahubiri ninahubiri mnaielewa kweli?
Yes.
Okay. Nashukuru Mungu. Unaona Bwana alidili na Paul, na ndio Biblia inasema ukisoma katika hiyo mastori utasikia ya kwamba kitu ikamuingia macho, ikawa ni kama makamba anasikia kwa macho. Mishipa ya Paul ilipopigwa na ile mwangaza iliafektiwa, kwa sababu alikuwa anacheza na ika kitu ya Mungu ambao kanaitwa church. Haleluya.
Amen.
Yaani aliokolewa, lakini maisha yake yote aliishi akijua ya kwamba kuna kitu nilikuwa ninafanya kanisa na ndio mazao ya kile ninapitia leo. Unaelewa mahali Paul anasema ya kwamba alifunga akaomba mara tatu, akafunga akiomba mara tatu. Alafu Mungu akamwambia nini? Neema yangu inafanya nini? Wachana na macho ikae hivyo, ulikuwa unacheza na boni ya nani? Ya jicho langu. Kwa hivyo wacha neema yangu, wacha uzuri wangu kutoshe. Lakini kusema ya kwamba unaona unaenda unaombea watu wanafufuka, unaombea watu wanapona, unaombea watu miujiza inatendeka. Sasa Paulo anajaribu kuenda kumwambia Bwana kwa sababu ya macho yake, Bwana anamkumbusha ulikuwa unacheza na boni ya jicho langu. Haleluya. Na hata kuna watu individual kama Paul huwa wanacheza na boni ya jicho la nani? La Mungu, ambao ni nini? Haleluya. Ndio sababu kuna watu macho imeharibika, hata kama hii ya kawaida ijaharibika, lakini macho yao ya kiroho ambao Paulo ameandika katika Waefeso 1 kuanzia 15 na hasa pale 16 ya kwamba macho yenu ifunguliwe mpate kuona Utajiri na utukufu ambaye Bwana amewawekea watakatifu. Yaani kuna hiyo macho ambao unapocheza na boni ya jicho la Bwana, Bwana anatimiza lile neno la Agano la Kale ya kwamba mkono kwa mkono. Kama umekata mtu mkono unakatwa nini? Mkono. Kama umetoboa mtu jicho unatobolewa jicho. Kama uliiba wewe na unanyang'anywa damu ya kitu ambayo ulifanya nini? Ulikuwa umeiba. So kuna watu wamechezea boni ya jicho la Bwana, naye Bwana ameguza mboni zao za macho za kiroho. Ndio sababu kuna vitu mtu ukiwa kipofu, kuna vitu huwezi fikia. Wakati hiyo kitu ya macho imetolewa, hata kitu kizuri kikipita mbele yako huwezi jua. Haleluya! Na ndio sababu Bwana anasema amewaweka katika mboni ya jicho lake, ili yeye akiwa kipofu, Mungu yaani ukichezea hiyo mboni ya jicho lake, ukosee ufanye kipofu, wewe itakuwa namna gani? Kwa hivyo anakutunza kwa matunzo ya hali ya juu. Haleluya! Ndio sababu kanisa lilisimamiwa, na hata kama Mungu alijua ya kwamba anaenda kutumia Paul, kwa sababu hata hapo anasema amemchagua na anataka aende akamtumikie, lakini unaenda kumtumikia, na kwa sababu ulikuwa umecheza na boni ya jicho langu, yeye akuuzae boni ya jicho langu, Bwana anasema atamfanya nini? Atamdhuru. Tayari alikuwa amepata madhara. Haleluya. Tayari alikuwa na madhara. Paul, unajua stori yake na vile baada ya kucheza na macho ya Bwana, yale ambayo yalimpata mwili wake ukawa mwili mdhoofu sana. Paul amehubiri akiwa mtu mdhoofu sana. Paul hakuwa na afya ambazo tuko nazo. Na ndio mahali pengine Paul anasema ya kwamba eti watu wanaponisikia nikiandika barua wanaona barua yangu ikiwa very strong, lakini nikiwa pamoja na hawa nikiongea wanasikia maneno yangu ikiwa very shallow. Yaani niko mtu ambao tu ni mkawaida kawaida. Ni kwa sababu maumbile ya Paul ilikuwa imeharibiwa tayari kwa sababu ya kucheza na boni ya jicho la Bwana. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu hiki ninapomaliza. Tusome hiki kitabu kinaitwa nani? Kinaitwa Zaburi. Iko wapi? Zaburi 105, soma verse 13 to 15. Boni ya jicho la Bwana.
Zaburi 105 verses 15.
Verse 13 to 15.
Oh, 13. Zaburi 105:13 inasema, wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu.
Ndio.
Akaita njaa ijilie nchi.
Umefika wapi sasa?
Tuko 16,
15.
15, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bible inasema wana wa Israeli walizunguka wakiwa jangwani sehemu mbalimbali, lakini kwa sababu walikuwa watu special, kama vile tulisoma kwa Kumbukumbu ya Torati ya kwamba walikuwa special, walikuwa ni watu walikuwa katika mboni ya macho ya Bwana. Bwana alikuwa anakemea mpaka wafalme. Haleluya. Bwana alikuwa anakemea mpaka mataifa. Bwana alikuwa anawadhuru wale ambao waliinuka juu yao, akiambia watu wasiwaguze hawa watu ambao ni kama boni ya jicho la Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Jua wakati unakaa katika Bwana na unafanya maagizo ya Bwana, kama vile kitabu cha Mambo ya Nyakati 16 na mstari wake wa 8. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Wanyakati wa Pili 16 verse 9. Hebu nisomee kitu kidogo. 16:9.
Second Chronicles 16 and verses 9. Biblia inasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Amen. Tumalizie hapo tusiende mbele.
Amen.
Macho ya Bwana inafanya nini?
Kimbia kimbia.
Inakimbia kimbia, inazunguka zunguka dunia ili ajioneshe kuwa yeye ni mkamilifu kwa wale wanaofanya nini?
Yes.
Si usome mama, si useme vile, kwa wale wanafanya nini?
Wanaomwelekea.
Kwa wale wanayemwelekea.
Amen.
Haleluya. Macho ya Bwana inakimbia. Hebu imagine ya kwamba anasema mtu ambaye anawaguza, anaguza nini ya Mungu?
Boni.
Na sasa wakati macho ya Mungu inakimbia kimbia duniani, wewe uko wapi? Kama mtu akicheza na wewe, amecheza na mboni ya Mungu. Twende tu kwa hesabu ya kimwili ya kawaida ili hata uunderstand kitu. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo macho yake inakimbia, you are the one.
Amen.
Wewe ndio macho ya Bwana.
Amina.
Wewe ndio uko mahali pa macho ya Bwana.
Yes.
Na wakati anakimbia ili ajionyeshe kwamba yeye ni mkamilifu kwa wale ambao wanaenenda katika ukamilifu wake, ni wewe ndio Mungu anataka uonekane.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Wewe ndio Mungu anataka watu waone ya kwamba wewe ni mkamilifu.
Amina.
Watu waone jinsi Mungu ni mkamilifu kwa ile kazi anafanya ndani yako.
Amen.
Haleluya. Kuna kazi ya muhimu anafanya kwa wale ambao wako katika boni ya macho yake.
Amen.
Mimi ninaweza kutamani wakati unamtafuta Bwana, mwambie tu Bwana unataka kukua katika boni ya jicho lako, so that adui wakija wanapata kuna mtu ambaye macho yake imekaa juu yake.
Amen.
Haleluya. Kuinulia macho yangu na kuinulia juu, ninakuomba Bwana, kuinulia macho yangu na muombe tu Bwana kwa sauti yako na kwa hali yako wewe mwenyewe. Mwambie tu Bwana yale ambayo unaweza kupenda, mahali ambapo unaweza penda Bwana kuweke. Ninatamani Bwana unichunge kama vile Bwana unavyochunga boni ya jicho lako. Hili lilikuwa ombi la Daudi ya kwamba Bwana amtunze na amlinde kama vile mtu anavyochunga na anavyotunza kope la macho yake. Jioni ya leo na mchana wa leo, Mungu umenena pamoja na kanisa lako, na kuna jambo tumeelewa jioni ya leo ya kwamba wana wa Israeli walizunguka, walitembea, walikuwa katika jangwa, walikuwa katika mlima, walikuwa katika jangwa, na katika jangwa Bwana ukawapata, ukawazunguka na ukawalinda, ukawahifadhi kama vile mtu anavyochunga boni ya jicho lake. Bwana umesema ya kwamba yeye ambayo anatuguza, anaguza boni ya jicho lako. Natamani mimi kuwa pale Bwana, ninaona vile Paulo ulimfanyia Saulo aliyokuwa analiudhi kanisa lako, alikuwa anacheza na boni ya jicho lako, ukamwangusha chini Bwana, Macho yake pia ikawa ni macho isiyoona gantarabayanda na nini basikarababuria. Asante Jehova Bwana, kwa sababu Bwana unatunza kanisa lako kama vile Bwana wa mabwana mtu anavyotunza jino, anavyotunza boni la jicho lake. Umesema hivi ndivyo asema Bwana wa majeshi, ya kwamba ili ujiletee utukufu, ili ujiletee utukufu na sifa, ili Bwana ujioneshe kwa wale ambao walikuwa wamewateka wana wa Israeli mateka. Ukatarabazenderi mazaya ukarama sandarababuria rimazekatarabashanda. In the mighty name of Jesus, tusaidie jioni ya leo, tusaidie Bwana wa mabwana kuwa katika boni ya jicho lako, ili maadui watutazamapo wauone utukufu na nguvu zako katika jina la Yesu. Ninajua nikijihifadhi, nikijiweka kwenye mboni ya jicho lako, hakuna adui Jehova, hakuna mapaa, hakuna mipango itakayepangwa kinyume changu itakayefaulu, maana jicho lako litaibadilisha, litaipangua katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya mtu ambao anafanya maamuzi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kuna mama anafanya maamuzi, kuna mwanaume na mwanamke, kuna kijana na msichana Jehova wanafanya maamuzi ya kwamba watadumu katika boni ya jicho lako. Hapo ni katika uweza wako, ni katika nguvu zako Bwana. Alibashikarababure Rima Shandarabazaya Shandarababuza Karimayanda. We worship you Lord. Omba Bwana tu jioni ya leo kwa imani, muombe tu Bwana kwa dakika moja, mwambie Bwana tu unatamani kuwekwa katika hifadhi la Bwana, ili mapepo inapokutazama inamuona Bwana, itakusaidia hata wakati unaenda kuapply kazi, itakusaidia hata wakati unafanya biashara, itakuhifadhi hata wakati unapitana na watu wenye mpango mbaya, wenye kutupia watu mifupa, wenye kutupia watu mairizi, wanayefanya mambo ya kuroga. Watakapoona uko katika boni ya jicho la Bwana, hawawezi weza kufikisha ile silaha zao katika maisha yako. Asubuhi ya leo naamini ya kwamba Bwana unaenda kutuinua. Ndio sababu tunasikia kuna watu wamekuwa katika hatari, wamekuwa katika aksidenti, lakini hawakudhuriwa. Ndio sababu tumekuwa tukisikia katika huduma hii watu wamepatana na ajali, lakini hakuna chochote kiliwatokea, kwa sababu umefichwa katika boni ya jicho la Bwana, na yeye akuguzaye anaguza jicho la Bwana. Ndiposa wakati mmoja gari litaka kunimaliza, lakini kwa sababu nilikuwa nakuja kumtafuta Bwana, nilikuwa nakuja kuhudumia taifa, nilikuwa nakuja kuhudumia nchi, Mungu wangu na Baba yangu akaleta macho yake na akafanya yule ambao alikuwa niguze akutane na boni ya jicho la Bwana. Jioni ya leo unastahili kumwabudu Bwana, unastahili kumwabudu Bwana. Ninajua wewe umchovu kumwabudu Bwana. Ninajua wakati mwingine unatafuta injili moto moto. Hakuna injili moto kushinda hii ambayo inakufundisha kukaa katika boni ya jicho la Mungu, Mungu wetu ambao ndio Baba wa mambo yote. Rakadamos yakateriba shanda rimazala demai karama shanda rabazikaramayanda rikado santala mazaya rikataribo shanda rababuria. In the name of Jesus Christ. Yoyote ambao anacheza na uzima ama anaguza uzima wetu, anacheza ama anaguza macho yako, my God. Wote ambao wanazunguka wakitafuta downfall ndani ya maisha yetu, wakitafuta kuturudisha nyuma, wakituendea katika sehemu mbalimbali, kwa sababu ya vile Bwana umetupa amani na umetubariki kama huduma ya Agape Solid Rock, kama washiriki wa kanisa hili Bwana, Maana umekuwa ukiinua washiriki hawa kwa njia kubwa, umekuwa ukiwabariki mpaka majirani zao wanashuhudia kunaye Mungu anaoperate ndani ya maisha yao. Na kwa kuwa Bwana tunaweza kuwa na watu wanayetuwazia mabaya, wanayefanya mambo mabaya juu ya maisha yetu, ni wajibu yako kama vile Bwana ilitukia juu ya mtu ambao ulirudi kumchagua na akutumikie, ambao jina lake alikuwa anaitwa Saul, na mwisho akawa mtumwa na mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo Paul. Bwana, tunaona macho yake haikurudi sawa, maana alikuwa amecheza na macho yako wakati alikuwa anatoka Yerusalemu akienda Dameski, ili Bwana kwenda kulitesa na kuliudhi kanisa. Wakati anaudhi kanisa, anakuudhi wewe Jehova. Bwana, wakumbuke watu hawa, wabariki watu hawa Bwana, wafanyie mema, hata dunia ione mema ambayo unafanya juu yao. Lakini ni kwa wale watatoa maisha yao wakuelekee wewe, wakutafute wewe, watumike chini yako Bwana. Kuna mambo tumeomba itafanyika kwa awamu tatu, kwa miaka mitatu mitatu Bwana. Wale ambao ni grupu ya kwanza unataka kuwatendea Bwana, hakuna mshale utakayeingilia mafanisi hayo, ili Bwana wabishe nafasi kwa wale ambao unafuatia kwa awamu hiyo nyingine Bwana. Wale unataka kupea magari, wale unataka kupea maploti Bwana, wale unataka kuwaponya Jehova, wale unataka kuwainua kihuduma Bwana, wale unataka kuwatendea chochote unataka kutenda kwa awamu hii, maana tumeomba roho ya kuharakisha mambo, roho ile ya kuchelewa iliisha na miaka 10. Sasa watu wanatendewa Bwana mahali hapa katika jina la Yesu, maana hii itatuongezea imani, itatusukuma mbele katika kukutumikia Bwana. Kuna vitu huvunja moyo sana Bwana, tunaomba ya kwamba vitu hizo ambao huvunja moyo mpaka moyo unainama kabisa, hiyo si sehemu ambayo inaweza kutuinua, ni sehemu ambayo inatulemaza. Naomba ya kwamba hii miaka 10, miaka 10 imepita, tumekuwa na hali hizo, lakini miaka hii 10 Bwana, tusikuwe tukiinamishwa na kufikishwa mahali tumekuwa tukifikishwa miaka 10 iliyopita Bwana. Tupee miaka 10 ambaye Bwana tutakushangilia. Tupee miaka 10 ambao Zaburi 149 and 150 itakuwa sehemu yetu. Utupambie wokovu Bwana, uwe Bwana mrithi wetu, uturidhie Jehova Bwana, nasi tuimbe sifa, tukuimbie kwa sanduri, tukuimbie kwa ngita, tukuimbie kwa seze, tukuimbie kwa matari na vitu zote za kukupigia kelele ya sifa, na sauti za vinywa vyetu ziimbe sifa zako kwa sababu ya yale unatenda katika maisha yetu. Ninakubariki Mungu na ninakushukuru. In Jesus name I pray.